Yes, mtazamaji wa Mpenja TV, bila shaka hujambo, karibu sana. Tunafahamu kwamba mwishoni mwa wiki hii siku ya Jumapili tarehe 13 katika uwanja wa Benjamin Mkapa utapigwa mchezo wa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwa ni kundi D, mchezo wa marejeano baina ya klabu ya soka ya Simba Sports ambao watacheza dhidi ya RS Berkane kutoka nchini Morocco. Mchezo wa kwanza Simba alipoteza mabao 2-0. Anarejea nyumbani uwanja wa Benjamin Mkapa kujitafuta ama kulipa kisasi mbele ya RS Berkane. Hapa ninaye mtangazaji na mwandishi wa habari kutokea kituo cha Azam TV, Iddy Salum Kidedea Ulama, ambaye yeye ameishi nchini Misri kwa miaka 8. Tafsiri yake ana uzoefu wa kuishi miaka 8 katika nchi za ukanda wa huko Uarabuni. Tunataka kufahamu tabia, sifa, mienendo na namna ambavyo timu za kutoka ukanda wa Uarabuni huwa zinacheza hasa zinapokwenda kwenye ardhi ya ugenini. Karibu tumsikilize juu ya kile ambacho ameweza kukipatia uzoefu wakati anaishi huko nchini Misri. Iddy Salum Kidedea, mtangazaji wa kandanda ambaye ameishi kwa muda mrefu kwenye ukanda wa nchi za Kiarabu, hasa ni kule nchini Misri. Habari yako kaka?
Bwana njema.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanaenda vizuri.
Mambo yako mubashara?
Mambo yako mubashara na leo siku ya Ijumaa mambo yameenda vizuri, tumetoka kupata salati ya Ijumaa na tumerudi tena katika tunasema shughuli zingine za kujenga taifa hususan katika masuala yetu ya michezo. Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri.
Ulama, wewe umeishi ukanda wa nchi za Kiarabu kwa muda mrefu kidogo. Ni miaka mingi sana umekaa kule, unafahamu tamaduni na kila kitu. Simba walipoteza dhidi ya RS Berkane kule Morocco. Mechi ilichezwa usiku, majira ya baridi, wanarejea nyumbani kucheza dhidi ya RS Berkane. Kwanza, Waarabu huwa wana tabia ipi wanapoenda kucheza mechi za ardhi ya ugenini?
Kuna kitu kimoja katika michezo ambayo timu za Kiarabu zimekuwa zikicheza, timu za taifa, vilabu, wao wamekuwa na kanuni moja. Kwao mara nyingi hawachezi mpira kwenye tunasema kipindi cha jua kama cha kwetu cha sasa hivi. Hawachezi mpira kwenye kipindi cha jua. Wanacheza sana mpira kuanzia magharibi kwenda usiku. Yaani ina maana tunazungumzia kuanzia saa 11, 12, saa 1, saa 2, saa 3 mpaka saa 4. Kwa hiyo ni nchi ambazo mara chache sana wanapokwenda kucheza sehemu yenye joto wakaperform vile ambavyo wamekuwa wakiperform nyumbani kwao. Kwa hiyo nchi za Uarabuni ziko namna hizi, yani hali ya hewa imegawanyika katika sehemu mbili, kipindi cha joto na baridi. Kipindi cha baridi wanacheza sana mpira, cha joto hawachezi mpira. Kwa hiyo iko namna hiyo.
Na umegusia hapo juu ya hali ya hewa, lakini kwa mara kadhaa kwa experience yako, kwa namna ambavyo unazifahamu hizi timu, inapotokea kama hivi nyumbani amekwisha shinda, anaenda kwenye ardhi ya ugenini, mazingira tofauti, huwa zina tabia ya kucheza vipi?
Wale wana kanuni yao moja ambayo wanayo. Kwanza wanakuambia tunapokwenda ugenini tukishindwa kupata alama tatu ama ushindi katika mechi husika, basi tusifungwe. Na dakika 90 mara nyingi wamekuwa wakizigawanya wao wenyewe wanapocheza away. Kuna dakika 15 wanakushambulia wewe unapokuwa nyumbani kwako. Alafu dakika 15 wakishaona kwamba huu mziki mzito, wanarudisha majeshi kukuangalia tena kwamba wewe unakuwa na kasi ipi. Kwa hiyo ni timu ambazo zinacheza mpira dakika 90 kwa kuzigawa. Dakika 15, dakika 45 za kwanza kuna 15 tatu. Zile za kwanza hata siku moja hawapaki basi, wanakushambulia. Wakishaona kwamba kile ambacho wanakihitaji kuweza kupata bimaana goli la mapema wameshindwa, wanarudi kubakisha ile energy yao. Then 15 za tatu zile wanarudi tena kama walivyoanza mwanzo. Kwa hiyo ni timu ambazo zinacheza katika style ya namna hiyo. Kwa hiyo mfano kwa Simba na RS Berkane. Simba wamecheza kule kipindi cha baridi. Mwezi wa pili nchi za Kiarabu inakuwa ni baridi, baridi kali. Na Simba wamecheza saa 4 usiku, wamefungwa mabao 2-0. Mechi hapa tumesikia kwamba inachezwa saa 10. Saa 10 tunapotazama hali ya hewa ya Dar es Salaam ni joto. Tunazungumzia kwenye 28 30. Kwa hiyo ni joto kali sana. Timu zimetoka kucheza kwenye nyuzi joto 18 ama 16. Inakuja kucheza nyuzi joto 30 au 28. Kwetu sisi tumezoea ligi yetu inachezwa kipindi hicho cha joto, hata mechi zingine zinachezwa saa 8. Kwa hiyo kwa wao wana mtihani mkubwa sana kuweza kuihandle hii situation ya hapa Dar es Salaam, joto ni kali sana. Kwa hiyo kwangu mimi kwa RS Berkane dhidi ya Simba Simba watakuwa na advantage kubwa ya tukizungumzia katika engo ya hali ya hewa. Wao waliweza kuwin hali ya hewa na kuweza kupata ushindi, lakini kwa mchezo wa pili nafikiri Simba wana advantage kubwa sana tukizungumzia hali ya hewa. Lakini tukizungumzia kwa ujumla wake wa mchezo kwa wenzetu kama ulivyoniuliza, ni mchezo mgumu kwa sababu kama wanakuambia tukishindwa kupata matokeo basi tupate hata sare, tusipoteze mchezo.
Umeishi sana ukanda ule wa Uarabuni. Tuliona kwenye mechi ya kwanza mashabiki wanashangilia kwa dakika zote za mchezo. Kwetu sisi mashabiki wetu wanashangilia kwenye matukio tu yanayotokea, baadaye wanakaa kimya, wanaendelea kuangalia mchezo unavyoendelea. Unadhani ipo haja ya kubadilika? Na utupe experience ya wakati unaishi kule, mara zote wanapocheza kwenye michuano mikubwa, mashabiki wa ukanda wa Uarabuni wana sifa zipi na Watanzania wanapaswa kujifunza nini hasa kwenye mechi muhimu kama hii ambayo Simba anakwenda kucheza dhidi ya RS Berkane?
Kwanza ni wazalendo kwa timu zao, wazalendo, na pili wanapenda sana mpira. Yaani wale watu wanapenda mpira, na ndio maana wanapoingia katika viwanja vya michezo dakika ya kwanza mpaka ya mwisho ni kwamba wanashangilia. Tofauti na sisi, mchezaji akipiga chenga ama goli likifungwa ndio utaona watu wanainuka wanashangilia, lakini kwa wao ni kwamba mwanzo mwisho wanashangilia. Kwa hiyo sisi tubadilike katika staili hiyo. Timu inapokuja kucheza na timu zetu za hapa nyumbani katika mashindano ya kimataifa, tunakuwa wamoja, tunawasupport timu husika ambayo inatuwakilisha tuweze kupata matokeo, kwa sababu mtazamaji ni shabiki wa kumi, ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo kwa nini tusiwa support? Kwa hiyo hata Simba ina maana 35,000 mashabiki ambao wataingia katika mchezo dhidi ya RS Berkane, ni wazi kwamba watakuwa ni wengi sana kuisupport Simba. Kwa hiyo mimi nafikiri tubadilike, tuwe katika staili hiyo kuisupport timu ambayo inatuwakilisha katika mashindano ya kimataifa.
Na mwisho tumalize sasa, Ulamaa, unaiona Simba ikienda kupata matokeo kwenye mechi hii ya siku ya Jumapili?
Kwa uzoefu niliokuwa nao wa mechi za kimataifa kwa Simba na Simba kwa Waarabu, natoa 80% kwa Simba kupata matokeo. Hii nafikiri hata vyanzo vyao tu ambavyo nilijaribu kupitia pitia, wamekuja mapema na wamekuja na watu wengi, kuja na watu wengi kuona kwamba hii timu si ya kubeza, ni timu kubwa, imekuwa na matokeo mazuri ndani ya miaka 4 hii. Kwa hiyo kuwafunga mabao 2-0 haitoshi kwamba tushawafunga Simba. Na hasa ukirejea katika zile takwimu za michuano iliyopita, kabla hata ile iliyopita ile mingine, Simba alikuwa anapoteza ugenini, lakini mtu akija uwanja wa Benjamin Mkapa anaondoka. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa Simba anawapa nafasi kubwa ya kupata matokeo katika mchezo wa kesho kutwa.
Waliofuatilia wamekuja na msafara wa watu wangapi? Maana umegusia tu wengi.
Bwana, watu 34 hivi na ushei. Kwa hiyo unaona ni kikosi kizima mzee kimekuja kuchukua alama tatu kwa Simba. Kwa hiyo hii inaashiria wamejipanga. Kwa hiyo na Simba nao imefikia wakati kwamba wajipange kwamba wao wamekuja kuchukua alama tatu zingine, lakini Simba wako nyumbani. Kwa hiyo ni wazi kwa Simba wanahitaji kujipanga, na hatimaye mashabiki ambao watapata fursa ya kuingia basi ni kuisupport Simba kwa nguvu zote kuweza kubakisha alama tatu hapa nyumbani.
Na kama ungekuwa on set unatangaza hii mechi, tuashumu Ulamaa, imepigwa kamba, RS Berkane amepasuka, labda ni bao la tatu, alafu muda wa jioni sasa ndo unaielezea kwa Kiarabu kwamba Berkane hawaamini wanachokiona hapa Benjamin Mkapa, maji yamewafika shingoni. Kwa Kiarabu tupe kidogo kionjo.
Mzee unanikumbusha mbali, kumbusha 2017. Goli la Clatous Chota Chama. Ile Farhat fi kulli makan.
BDS.
Farhat fi mubarati al-yawm. Yani unakumbusha mbali sana. Kwa hiyo kwangu mimi kile ambacho nilianza kwa ile Chama baba, Clatous Chota Chama, mush mumkin, shufu al-mubara, shufu fi tariq.
Ulianza kwanza Chama baba.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo sasa ukinikumbusha hapa memory kidogo ina, lakini kikubwa zaidi niweze tu kusema kama ulivyosema, kama wanafungwa bao la tatu kwa Kiarabu unaweza ukasemaje? Unaweza ukakaribisha huko ukaambia tu RS Berkane Malaysia Shenkeda 3-0 fi maidani le Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Simba ahsibu al-yawm 3-0 ma RS Berkane fi al-Maghrib. Inshallah inshallah inshallah. Al-waqt kasayf, al-waqt al-qatil al-yawm. Khalas.
Maana yake
Maana yake ni kwamba Simba wanapata mabao matatu dhidi ya RSB Berkane, na Simba wanaifunga Berkane mabao 3-0 katika wakati wa usiku, wakati wa mauaji, yani tunasema kwamba dakika za mwisho za mchezo katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam.
Ulamaa Iddy Salum Kidedea, mimi nakushukuru sana sana ndugu yangu.
Mimi nashukuru sana Mpenja TV, Mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri na Mwenyezi Mungu azidi kuwape nguvu. Na nafikiri mtakuwepo katika uwanja wa Benjamin Mkapa kesho kutwa. Mungu atupe uhai na uzima. Nafikiri dakika 90 zikimalizika tutaonana, afu nitawapeni yale maneno ya Kiarabu.
Shukrani sana.
Shukrani jazila.
Yes, na hicho ndicho ambacho tumekipata. Kiarabu kidogo tumepata chombezo, na bila shaka baada ya mechi pia tunaweza kupata kitu kutoka kwa Ulama Iddy Salum Kidedea. Mimi ni mwamuzi wakati naitwa Oscar Nixon Nkembo, na nyuma ya kamera ni Albert Mlingo. Kumbuka kwamba Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security, lakini vile vile pia tunao Merere Sportswear, Robi Sportswear, Vunja Bei, Fabulous Perfume na GF Trucks and Equipment Limited. Kaa karibu na Mpenja TV, nyuma ya kamera ni Albert Mlingo.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.